Wa Tanzania Live TV, mbele yako ni kijana ambaye ametoka Tanzania ili kwenda Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kuuza kidole chake. Sasa baada ya kusikia kilichotokea, tukasema isiyo kesi, tumtafute jamaa, japo alikuwa busy sana, lakini tumefanikiwa kumkuta. Tunataka tuweze kuzungumza naye kwamba imekuwaje kuwaje na amefanikiwa kuuza kidole au bado ana kidole chake. Yuko hapa, twende tumsikilize mwanzo mwisho. Mambo vipi bro?
Mambo poa.
Bwana, kuna mtu ndio anakuona leo, labda ungemwambia majina, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Hilal Mauzo ndo jina langu halisi.
Ndio. Okay. Hilary, wewe umesema kwamba tumepata habari kwamba umefanikiwa kwenda Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kuuza. Hem, tuanze kwanza hapa. We habari za kwamba Zimbabwe watu wananunua vidole ulisikia kwa nani?
Kwanza niliona online, unajua mimi mtu kupita sana mtandaoni sana.
Ndio.
Kwa sina kazi labda nikaa na stress napita online naangalia. Kwa ile tukio la kuniambia nimeona online watu wanapost nikasema issue ni kweli, lakini nikiona huko ukapostiwa kwenye status kapostiwa hivi Instagram, nikasema ngoja mimi nijaribu. Kweli bwana, nikafanya mipango nikaulizia tiketi ya ndege gharama. Basi gharama. Kwa jamaa wangu ana sana maloli nikaulizia akasema yule bwana mimi nitakufanyia mpango utaenda au sio? Kwa nikakomaa komaa nikatafuta hela zangu bibi hapo nikaenda kukopa hela sehemu kama 200,000 kama 300,000 400,000 hivi. Unajua kwa sehemu za watu nchi za watu sio kwenda kama mtupu ulivyo, yani huna hela hapana.
Yeah.
Na kuna unaweza kaumwa na ikatokea lolote ile.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa mwisho wa siku nikakopa nikapanda lori nikaenda. Sema sikukaa mbele ya dereva nikakaa nyuma ya lori. Ona vizuri. Kwa kukaa kwenye box kwa lori la maepo ilikuwa na watu wanasafirisha.
Ndio.
Kwa baada ya kukaa nikapanda tukaondoka. Nika kama siku tatu hivi nikatumia. Nikafika kule. Nashukuru Mungu nilifika salama. Baada hapo na ile sehemu za watu unajua watu wengi Kiswahili hawajui. Wanaongea Kiingereza na kilugha chao Kizimbabwe. Umeona vizuri mwisho wa siku. Nikajaribu mimi kwa sababu mimi kidogo namshukuru Mungu Kiingereza kinapanda panda. Nikaulizia ulizia wanasema wanakatakata vidole wapi? Kila mtu anaelekeza wake, nikaulizia ulizia ulizia kwa kama saa nilifika saa 9 hivi alasiri. Nikaulizia ulizia mpaka 12 jioni nikapata watu wakasema hao ndo wanajua.
Maji. Ni wahusika au?
Walikuwa wahusika. Sijua kama ni kweli wahusika ama yes, mjini na kuna mambo mengi.
Okay. Ama la.
Wanakuwa nikipata kuulizia.
Ngoja kwanza, hapo ambapo ulikuwa unauliza hao mazingira yao uliokuwa unaona yakoje, yaani ni watu wa namna gani, wanaonekanaje?
Mazingira yao mazuri kwa sababu unajua mtu kuna gari kwenye mazingira mazuri, sijui kama gari azima ama unajua kila mtu anajua mwenyewe umeona ukweli wake.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku nikapanda kwenye ile gari, walikuwa kama watatu. Sasa watu wenyewe walikuwa gari walivyopanda ambao walikuwa kama na mask fulani ambazo zinazuia kama kwenye bahari, unajua bahari wanapopanda kwenye bahari mtu utakuzama utakupumua hivi.
Kwa hiyo ukajua labda watu wanajikinga na corona au
Labda kabla ya kukila corona, unaona vizuri. Mwisho wa siku nikapanda. Wataka wanaongea walikuwa wanaongea lakini sauti inatoka sio sana kwa sababu wamevaa kitu cha kujizuia.
Okay.
Labda kaja mimi labda corona, nikasema familia sana. Nikaongea ongea nao, basi ndio wenyewe watu hivi wana hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo uliwaambia kwamba wewe labda umetoka Tanzania umeenda kwa ajili ya kuuza kidole au ulikuwa uliwaambiaje?
Ya mimi niliwaambia mimi sikwambia natoka Tanzania nichoambia hivi. Nikasema anapata kidogo, akasema sisi ndio wenyewe. Kwa hiyo sasa sikutaka sana kuuliza maswali mengi kwa sababu hao ndio wahusika, ndio kusema alhamdulillah namshukia kwa sadili.
Sio kwa sajili.
Wewe ukuja ukidadisi sana sehemu huwezi kufanikiwa. Sasa nilipoona online hivi nikasema na mimi nikirudi hapa mjini hapa na nilipokopa kopa hela nitavimba, nitakuwa na gari yangu hali ya nini, nyumba yangu ya kioo safi, kazi yangu nzuri na duka langu, basi maisha watoto wazuri kweli kama wote fresh.
Okay. Kwa hiyo wewe ulikuwa na mpango wa kuuza vidole vingapi? Labda tuanzie hapa. Ile ambayo unavimba na nini. Na ulisikia kwamba bei wao wenyewe walivyokuambia, bei ulivyokubaliana labda ilikuwa ni bei gani vidole wenyewe ulikuwa unanunua, na ulikuwa unataka kutoa vidole vingapi?
Wenyewe sema kile kidole milioni 92, nikasema nikafikiria bwana, kwa sababu mtu kwa wanasema mtu kwa kutoa figo tu ngumu, hata kidole. Haki ya Mungu nikasema family labda inatoa hata viwili. Wewe ingepiga milioni 92 kama inakuwa milioni 100 na upo. Mimi kama nasema nini? Ningerudi hapa mjini ya Bongo, brother na nitavimba ni jiji lote la kwangu, naona vizuri. Na bado atanijua.
Ila una vidole.
Kwa sababu hata kwa kidole nusu, vidole tu viwili vitatu, ukiwa na gari yako na nyumba yako atajua nani. Watoto wazuri wote, hata kuna mlemavu, utakuwa nakula bado naishi nini na vipi. Hivyo kwa hiyo mwisho wa siku sasa kilichotokea wakaniambia sasa kama dakika 20 hivi. Kana wakapulizia express inaitwaje kama perfume fulani hivi. Sikajua perfume ya gari, unajua.
Kwa hiyo wakati huo mpo kwenye gari, gari inatembea au?
Kwenye gari inatembea gari hapo. Kwa hiyo baada hapo ikapuliziwa. Ilikuwa yani harufu yake ilikuwa tofauti na gari nyingine, ilikuwa tena harufu kali. Nikasema wala mimi noma kwa sababu nina shida zangu. Sitaki kuuliza tena maswali ikawaje hao, nikakosa maisha yanaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawapulizia da puliziwa, mimi nikakaa. Kama nusu saa hivi saa nikakata moto. Umeona kukata moto? Nilizima sijui chochote.
Ukawa uelewi kama umelala vile.
Sielewi. Kama nimelala. Kwa muda kama saa mbili mbili usiku nikawekwa sehemu tu. Kuvuliwa nguo nilikuwa kawaida leo waliniacha sehemu. Unajua mtu akikata moto hujijui. Umeona?
Kwa kama vile ulizimia hivi.
Yaani nilizimia.
Kwa hiyo itakuwa ile dawa ilikuwa ina kama ni kama dawa au sio?
Yaani kama kwa sababu kama dawa sasa perfume. Kwa hiyo kama hicho kitu kizunguzungu kizunguzungu nikalala. Baada ya kulala mwisho wa siku nikasema yaani kaja kupata fahamu kama masaa moja, kupata saa moja fahamu kilichotokea sasa. Niko peke yangu bana, sielewi niende hapo unajua, kwa sababu hapo kipindi hicho washachukua hela kila kitu. Yaani sina direction yoyote hapo.
Na mfukoni kuna kama shilingi ngapi mpaka muda huo?
Ni kama na kama 300,000 hivi bakia. Sababu mazingira yangu ya kula hivi pale ninapoenda huko, najua nikirudi nitakuwa niko vizuri.
Ndio.
Nikajikuta hela zimeondolewa zote, kila kitu. Kabaki na suruali na shati yangu, nguo za kawaida tu nimekuja nazo. Nilikuwa sielewi, nikakaa chini nikawaza, akatokea saa 2 usiku.
Saa 2 usiku hapo.
Akatokea shehe mmoja kama amevaa kanzu yake pale, Msamaria mwema, unajua.
Ndio.
Baada ya hapo akanisalimia salamu alaykum, alaykum salam. Kidogo yule kidogo Kiswahili nilikuwa nakijua kwamba anasema Viswahili vyao kama vya Kikenya yani.
Sio kama bongo.
Ambao where you come from? I come from Tanzania. Umeona?
Kaotea otea.
Nikaotea otea yani. Wala I live Tabata. Sawa. Unafanya kama mimi sielewi nimetapeliwa. Inakuwa mimi nitakuhadithia tu. Wasi sababu nitakupa hifadhi kwanza, afu tutajua tutafanyaje. Kwa nikafika kwake, nikaenda kuoga, nikala vizuri. Jamaa yuko na mke na watoto, ana nyumba yake ya kawaida tu kama hivi. Maisha ya kawaida tu mazingira nyumbani kawaida. Unaona? Kafika siku nikaoga saa 4 siku anaangalia series pale za Kichina zile. Tukakaa mimi naye pembeni, tukakaa pale nje pale kwenye kibaraza tukaanza kuongea. Baki kwa na fence. Nikamhadithia, akamwambia pole sana mdogo wangu. Kwa hapa cha kufanya, nikamwambia brother, mimi sitaki kukaa sana nje. Kwa cha kufanya hapa nitafutie kazi.
Akamwambia hutaki kukaa sana.
Sitaki kukaa sana. Kwa hiyo ndio hivyo jamaa akaniuliza, una ujuzi wangu? Mimi nikamwambia ujuzi wangu na mimi fundi wa kupiga pesa magari, pia fundi ujenzi, pia ni dereva wa magari madogo. Umeona vizuri? Akasema yeye akasema bwana mimi na rafiki yangu ana garage. Ukiunganisha naye kufanya kazi siku mbili tatu ili mambo yako yaende unyanyuke. Nikamwambia poa. Kwa baada hapo akaniunganisha kwa sehemu ya garage, nikafanya kazi siku mbili kwa sababu sasa kutoka siku mbili ni uongo. Nikaa kama wiki pale. Sasa ingawa nilikuwa natoka asubuhi, sababu kutoka mchana mchana jau sana. Kwa kama unaendesha magari. Kwa hiyo nikatoka asubuhi kurudi jioni kama wiki hivi nikafanya kazi, nikapata nauli, naye akaniongezea kidogo hela kula ile share, Allah amjalie. Ndio hivyo akanitafutia lori nikarudi. Yeah.
Kwa hiyo sasa twende. Kwa hiyo maana yake ulienda kule ukarudi na vidole vyako vyote.
Yeah, nilirudi video vyangu vyote sikukatwa kwa ila niliumia kwa sababu nilichokitarajia hakikuwa. Ila nimeumia sana pia nimeingia madeni, yani mpaka nawaza hapa narudi hapa. Nisharudi Tanzania lakini napigiwa simu kwa sababu simu sikuwa sina. Kwa sasa kuna watu, kuna hapo kuna jirani hapa kwa namba zangu alipiga kwa sababu jirani alikaniletea sasa bwana watu zako wanatuma message. Sababu sasa nikia udhamini, yeye ndio mdhamini. Kwa hiyo mama anasumbuliwa na ile yana hivi na hivi inakuaje baba, na kama mimi naongea na watu vizuri nivumilie. Baada hata mwezi nikasaa nitalipa. Ndio hivyo, kwa hiyo nimerudi hapa sielewi, yani sijui nianzie wapi wala mpaka nimechanganyikiwa. Ila nimejuta kia Mungu. Hivi vitu vya online ukiangalia ni vitu kukata vidole ni kweli, ila sasa unajua sisi vijana tuna tamaa sana. Kisa tamaa yangu imeniharibia, kwa mpumbavu sasa hivi. Yaani nimeingizwa mjini. Yaani naumia sana bwana. Na kunikuta hapa niko tofauti na stress, yani si yaani unajua mtu ambao yaani mtu ambaye umefunga macho afu unamwambia hizi ngapi? Unamjibu kitu gani? Ni ngumu.
Sasa hem tuambie, kwa sababu ulikuwa kwenye ulipanda kwenye gari umetuambia BMW sijui, ukasema na mazingira ya hawa watu wanafananaje, na kama namba ya gari unaweza kuwa unaikumbuka hiyo namba ya hiyo gari.
Namba gari.
Sikumbuki kabisa. Sababu ulikuja usingizi ambao mzito. Kwa kukumbuka ni ngumu. Sababu hata nilipopanda sukari namba wala rangi. Nikaa na gari. Hata nilipowekwa nje, waliponiacha. Sense hiyo kweli ilikuwa kama ilikuwa kwenye ndoto, usingizi mzito ambao siuelewi kitu kilichotokea, kilichoendelea kitu gani. Yeah. Kwa baadaye nikajikuta sina kitu. Kwa nikabaki na nguo zangu tu basi. Yeah.
Pole sana. Kwa hiyo una malengo labda ya kuja kurudi kule, maana unasema umeenda kule alafu umerudi uko na vidole vyako vyote. Una malengo labda ya kuja kurudi tena kule kupambania ulichokuwa unakitafuta labda?
Da brother, kurudi sidhani. Nitakuwa sina akili, nitakuwa broken kabisa. Ni matatizo nilopata kule. Ni bora nifanye kazi zangu za kawaida tu za kuendelea kila siku. Nipambane nilipe madeni ya watu basi. Ila kurudi kwa nini nifanye upumbavu niliofanya? Mjinga wakati wa kwenda kurudi sio mjinga. Nimejifunza pia. Yeah.
Pole sana mzee.
Asante brother, sina kuongea, najisikia uchungu, nimeumia moyo, kwa maana ndio itokeo lilishania bora hata ufiwe kuliko kama unaumia moyoni moja kwa moja. Yaani kitu kitakaa milele kichwani. Yaani sema ndio hivyo, nimejifunza pia. Yeah brother.
Kwa hiyo unawashauri nini wale watu ambao wana malengo ya kwenda Zimbabwe kuja kukata vidole ili wapate mamilioni huko, wanunue magari makali na vitu kama hivyo?
Labda niwashauri vijana wenzangu ambao wengine watu wazima, wadogo, wamama, wadada, wadogo zangu. Jamani, acha ni masiara. Hivi vitu kweli vipo vya kukata kidole, nisiwe mnafiki. Ila usiende nchi ya mtu bila kujipanga, usiende nchi ya mtu kwa sababu una tamaa ya hela. Jamani, hela hizi milioni 100, milioni 10, milioni 20 zinatafutwa kwa njia halali. Hela za haraka hizi, maisha ya shortcut hamnaga jamani. Sababu unaweza ukaenda sehemu za watu ukapata aibu, ukachinjwa, ukafanya hivi, ukawapa shida familia yako. Kwa hiyo lazima tu uwe ufanye kazi zako kwenye uhalali, kwa sababu kuna kazi nyingi, kuna kazi za kupiga ndani, kuna kuuza chapati, kuna kushika tenga, kuuza jamani matembele, michicha, unauza unapata riski. Na Mungu anaposema, Mungu anasema, anasema yake moja, unapotoka nje Mungu wako mtume ameuombea. Kwa mtume wetu kuna Mtume Muhammad, Nabii Isa, kwa Wakristo Yesu nani. Kwa hiyo ukuta unatoka nje umeombewa na Mwenyezi Mungu.
Kitu gani hasa unajutia kutokana na kule ulichofanya? Je, una mpango labda wa kurudi na vitu kama hivyo?
Hapana, siwezi kurudi basi. Siwezi.
Milioni zile zote zile hela zile.
Hata zipite, tamaa yangu tamaa mbaya. Tamaa mbaya, mauti mbele nyuma. Siwezi. Yaani mpaka nashindwa kuongea. Naumia sana.
Pole sana
Naumia brother. Unajua sije kulega mwanaume hivi lakini naumia.
mtazamaji, kama unavyoona jamaa anaumia kutokana na alitaka pesa nyingi, lakini ameangukia kwenye mikono ya wajanja, wamemwibia kila kitu na ameteseka, fanya kazi za gereji muda mrefu, na ndo anarejea na anadaiwa madeni mengi. Pole sana mzee,
Asante brother. Naumia, sielewi.
pole sana.
Asante.